Kuna mahusiano ambayo tukiyaona leo hii tunayatamani. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo yamejengeka, vile yalivyo imara, na ndivyo ambavyo inatakiwa iwe na sisi na Mungu. Kuna watu ambao pia tukiwaona mahusiano yao na Mungu yako imara kushinda kawaida, tunasema jamani, natamani kuwa kama huyu mtu, natamani kuwa kama Mwalimu Mwakasege, natamani kuwa kama Mama Mwakasege. Lakini nataka kuambia hao watu kuna vitu ambavyo wanavifanya na ndio maana mahusiano yao na Mungu yako imara. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakusaidia kwa siku ya leo ni kwamba watu hao ni lazima wanamkaribia Mungu kila siku. Ili mahusiano yao na Mungu yawe imara, huwa wanamkaribia Mungu kila siku. Kwa hiyo na wewe, ili mahusiano yako na Mungu yawe imara, ni lazima umkaribie Mungu kila siku. Biblia inasema kusoma kwenye Yakobo 4 mstari wa 8 kwamba mkaribieni Mungu naye atafanya atawakaribia. Biblia inasema pia kusoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 2 inasema na nyinyi mtakapokuwa karibu naye, naye atakuwa karibu nanyi, lakini na nyinyi mtakapomwacha naye atawaacha. Kwa hiyo watu ambao unawaona, watu ambao unawatamani ni watu ambao wanamkaribia Mungu kila siku, wanamtafuta Mungu kila siku, kila saa, kila dakika. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Kwa hiyo watu ambao unawatamani leo hii, watu ambao unawaona kama mahusiano yao na Mungu ni zaidi ya vile ambavyo wewe unadhani, ni kwa sababu kila siku wanamtafuta Mungu, wanatafuta kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujia. Kwa hiyo wanatafuta sana kumjua Mungu, wanatamani kujua Mungu anaongeaje, Mungu anasemaje, Mungu anawaza nini, Mungu anazungumzaje. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wanatamani kujua sana kuhusu Mungu, na si kwamba wanajua Jumapili tu, kila siku, kila saa, kila dakika. Mimi niko kwenye hiyo safari, natamani tu kujua Mungu anazungumzaje, natamani kujua Mungu anasemaje. Kama leo nimepata hii ndoto hadi nimesema kweli sasa hivi ni Mungu, naona kabisa nitakufikia kama ninavyotarajia. Nimeota ndoto kuhusu kiatu and baada ya muda tu kidogo mtu akaanza kunisimulia kuhusu ndoa yake, nikajua kabisa kiatu kinamaanisha maagano. Kwa mtu ambaye haujui, kiatu ni agano. Na ndio maana unaona Anastasia Mukabwa anasema kwamba Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue, kwamba vua hivyo viatu kwa sababu mahali ambapo unapoenda ni patakatifu, ni mahali ambapo unaenda kufanya agano jipya na mimi. Kwa hiyo nikajua kabisa Mungu sasa hivi ameacha kuzungumza na mimi vile direct alivyokuwa anazungumza na mimi, sasa hivi ameamua kuniambia kwa njia nyingine, kwa njia ya kiatu. Kwa ukiona kiatu ni agano, inaweza kawa ni ndoa, inaweza kawa ni nini, ila hivyo ni agano jipya kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo haya yote yanatokana na nini? Kwamba natamani kujua Mungu anaongeaje, natamani kujua tabia za Mungu, natamani kujua mawazo ya Mungu. Lakini haya yote nayajuaje sasa? Ni kwa kusoma neno. Ile anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia yangu. Ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 5. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa na mahusiano imara na Mungu walikuwa wanamkaribia Mungu. Wanamkaribia Mungu kwa kumtafakari, kwa kusoma neno lake, kwa kumjua anazungumzaje. Tunamwona mtu kama Musa. Musa alikuwa rafiki na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Musa from the beginning alitaka kumjua Mungu yeye ni nani. Anamwambia Mungu kwamba unanituma huko kwa wana wa Israeli, nikawaambie wewe ni nani. Kwa hiyo na wewe ili kuwa na mahusiano imara na Mungu unatakiwa ujue Mungu kwako ni nani. Je, ni baba? Je, ni rafiki? Je, ni kiongozi? Je, ni mwalimu? Je, ni nani kwenye maisha yako Mungu? Lakini hayo utayajua kwa kusoma neno. Lakini kitu cha pili, kwa kuomba. Ili umjue Mungu, ili uwe na mahusiano imara na Mungu, ni lazima uwe unaomba. Kama vile ambavyo tukiwa kwenye mahusiano unampigia partner wako kwamba uko wapi, unafanya nini, na ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa kwa Mungu. Kama kuna mtu ambaye unasumbuliwa na ratiba, ratiba ya kuomba ipo hivi. Tunaomba asubuhi, tunaomba kila saa, kwa sababu Biblia inasema dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru, Wakolosai 4 mstari wa 2. Tunaomba kila saa, lakini kama timetable yako imebana, tunaomba asubuhi, tunaomba saa 6, tunaomba saa 9, tunaomba na saa 12 na muda tunaolala, tunaomba saa 6 usiku, na pia tunaomba saa 9 usiku na asubuhi tunavyoamka. Nitatengeneza video ya masaa mazuri kwa kuomba, msijali, nitatengeneza. Kwa hiyo hivyo kwamba ni kwa kusoma neno. Soma neno la Mungu, kaa kwenye neno, kaa kwenye kuomba, mtumikie Mungu, muulize Mungu, mpe Mungu maswali, mpe Mungu anataka kusikia kwamba Mungu kuna moja mbili tatu, mbona mimi hapa sielewi? Kwa nini? Mimi ni kuna kitu nijifunza kutoka kwa Mwalimu Mwakasege, alisema hivi, akitaka kumuuliza Mungu maswali sensitive, Unajua anafanya nini? Anamwambia Mungu samahani, ila anataka kukuuliza. Mimi pia kuna maswali ambayo unatakiwa kumuuliza Mungu. Mungu samahani, naomba kukuuliza. Kwa nini? Mimi nimuulize Mungu swali, nikasema Mungu, kwa nini? Ulijua kabisa shetani kwamba ni mwovu. Kwa nini usingemuua ili sisi tusipate tabu? Kwa nini? Mungu akanipa vifungu vya kwenye Biblia kwa nini hakufanya hivyo, naelewa. Lakini na pia mimi tu binafsi naweza nikamfanya shetani asi exist kwenye maisha yangu kama nataka. Kwa hiyo na wewe kama binti, kumbe ili kufanya mahusiano yako imara na Mungu ni lazima umkaribie kila siku, lazima umjue, lazima umtafakari, lazima ufanye hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kitaimarisha mahusiano yako na Mungu ni kwa kumtumikia. Unaelewa? Biblia inasema kumcha Bwana kuwaongeza siku za mtu. Lakini kusoma kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaelewa kwamba kwenye kumcha Mungu, kwenye kumtumikia Mungu ndiko ambako utaufanya wewe ujue namna ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kwamba unamtumikia Mungu kwa njia gani? Kwa njia zake anazozitaka yeye. Kwamba kuna amri ambazo zimetolewa kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5, amri zile zote ni namna ya kumtumikia Mungu. Anakwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka umtumikie, utumike wewe kama mtumwa wake. Ndio maana Yesu anasema hivi, mtu akinipenda na anifuate, nilipo mimi ndipo atakapokuwepo mtumishi wangu. Na mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu. Yohana 12 mstari wa 26. Kwa hiyo wewe kama unataka kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni kwa kumtumikia kila siku, kuzijua njia zake kwamba Mungu anafanya nini, ni kwa pamoja na amri zake, kumpa Mungu kipaumbele. Unaelewa? Kumtumikia Mungu ni pamoja na kumpa Mungu kipaumbele, kwamba hauna mtu mwingine ambaye unampa kipaumbele isipokuwa Mungu. Hauna zile ibada za sanamu, hauna sijui nini, unampa Mungu kipaumbele. Mahusiano yako na Mungu yatakuwa imara. Wewe hautakuwa na haja tena ya kusema ngoja kwanza nilale, Mungu akinipa ndoto nitakuja kukwambia. Hiyo level utavuka kabisa. I remember one time nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliniambia hivi, akaniambia Tabitha, sasa hivi Mungu anazungumza na wewe sana kupitia ndoto, lakini ukiconcentrate sana na Mungu utakuwa hauna muda tena wa kusema kwamba nikilala nikiamka Mungu atakuwa. Wewe utakuwa tu ukikaa ukimwomba Mungu kwamba Mungu kuna jambo moja mbili tatu, Mungu anakupa mawazo, Mungu anakupa maono. Nilijua anadanganya, nilijua anasema uongo. Nikamuuliza mtu mzima, akaniambia ni kweli anachokwambia. Kama kweli unataka uimarishe mahusiano yako na Mungu, mtumikie Mungu. Watu wote ambao kama mtu kama Musa aliona mgongo wa Mungu. Imagine, just imagine. Oh my God. I wish. Lakini hiyo yote ilitokea nini? Ni kwa kufanya nini? Kipaumbele. Kwamba Musa alikuwa hana kipaumbele kingine chochote zaidi ya Mungu wake. But leo hii tuko kwenye kizazi ambacho tunatamani kumuimarisha mahusiano yetu na Mungu, lakini kipaumbele chetu kikubwa ni mahitaji yetu binafsi. Mungu nataka gari, Mungu nataka nyumba, nataka sijui maarufu, sijui nataka nini. Na wakati Biblia iko very direct. Unaona? Biblia iko very direct. Utafuteni kwanza ufalme wake. Inatoka kwamba utafute kwanza ufalme wake na mengine yote tutazidishiwa. Kwamba tutafute sana kumjua Mungu. Biblia inasema mtafute sana muumba wako. Nimesahau mstari vizuri. Warumi Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako. Nimekumbuka. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla siku mbaya hazijaja. Kwa hiyo kama kijana, ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni lazima umtumikie Mungu. Na ndio maana hata tukiwa tuna marafiki zetu, ili kusudi tuimarishe mahusiano yetu na marafiki zetu ni lazima tutumike. Unaelewa? Lazima tutumike kwenye hayo mahusiano. Ni lazima tukumbuke kutoa, lazima tukumbuke kuombea, lazima tukumbuke kutenga muda kwa ajili yao, na ndivyo Mungu anavyotaka. Na ndio maana hata yeye alikuwa anatufundisha namna ya kumtumikia yeye. Anakuambia hivi, kwa kuupenda ulimwengu hata akatoa. Kutoa ni kutumika, kwamba Mungu alitumika kama daraja la upatanisho kati yetu sisi na yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema ukitenda dhambi unaye muombezi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 anasema nimewaandikieni nyinyi wadogo, watoto wadogo, kusudi mkitenda dhambi mnaye muombezi Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alitumika ili sisi tufanye nini? Tupate ukombozi.
Kwa ili mahusiano yetu sisi yawe imara na Mungu, Mungu yeye mwenyewe aliamua kutumika. Kwa na sisi ili mahusiano yetu yawe imara na Mungu ni lazima tukubali kutumika kwa Mungu. Sio kama kuna mtu unanielewa. Lazima tukubali kutumika. Na ndio maana Biblia inasema kwamba na Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12 nasema na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa hiyo ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni lazima ukubali kutumika. Tunaona watu kama wakina Musa. Musa Mungu alikuwa anampenda sana. Alisema sio, alimwambia Miriam na Aroni kwamba sio kwa mtumishi wangu Musa, kwa sababu huyo ni rafiki yangu, nazungumza naye uso kwa uso. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu Musa alikubali kutumika. Imagine lawama zote za wana wa Israel. Angekuwa ni mtu mwingine angesema Mungu hapana, lakini akasema Mungu, mimi nitaambatana na wewe. Na ndio maana Mungu alipokuwa akipata hasira, kwa sababu Musa alikuwa anamjua Mungu kama tulivyosema, kwa sababu alikuwa ameshamkaribia, anamjua Mungu, akikasirika atamwambia nini. Na ndio maana anamwambia Mungu, usikasirike. Ukisema waulie hapa wana wa Israel watasema kwamba alitukomboa kutoka huko Misri kutuleta hapa ili aje atuulie hapa. Niachie mimi. Haya, jifungeni panga zenu. Wakajifunga panga na wakafa watu pale pale ambao walisababisha ile ibada ya sanamu. Tunaona watu ambao walikuwa wanamjua Mungu, mtu mwingine kama Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni, ukisoma kwenye Hesabu 25. Alikuwa anamjua Mungu kwa sababu alikuwa amemkaribia Mungu na alikubali kutumika kwa Mungu, na ndio maana alijua kabisa kwamba Mungu hapa amekasirika. Unaona, kwa sababu mahusiano yake na Mungu alikuwa imara, alikuwa anamtumika. Akawachukua Kozbi na Zimri akawachoma kisu. Soma kwenye Hesabu 25, akawaua. Alijuaje kama Mungu amekasirika? Kwa sababu cha kwanza alimkaribia Mungu, lakini cha pili alikubali kumtumikia Mungu ili amjue Mungu, ili mahusiano yake na Mungu yawe imara. So ladies, mtu yote ambaye unahangaika kwamba labda mimi nikiwa na mafuta, sijui nikiwa na sukari, sijui chumvi, ndio mahusiano yangu na Mungu atakuwa karibu, si kweli. Kama unataka Mungu akukaribie, kama unataka Mungu azungumze na wewe kwa hali ya juu, my dear, kubali kutumika. Utamwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Na ninajua utakapokubali kutumika utaonekana ni mtu wa ajabu sana. Kwamba oh, siku hizi anashinda kanisani, hafanyi kazi, sijui nini, kwenda kalirudi. I've been there, I do understand. Mimi kuna mtu aliwahi kwenda kunishtaki kwa wazazi wangu kwamba kwa nini naenda kanisani. Ladies, kilikuwa ni kipindi kigumu sana maishani mwangu ambacho hakiwezi kuelezeka. Nilikuwa yani kila nikifikiria chozi limeshafika kifuani kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu hivi? Lakini Mungu akaniambia hii nayo ni part ya story yako. Kuna siku moja utafanyika testimony kwa watu wengine. Kwa leo hii nimesimama hapa, sio kwamba eti mimi ni mtakatifu sana, lakini ni kwa sababu Mungu wangu ameamua kunitumia mimi kwamba kuambia nyinyi haya, lakini na mimi pia nimekubali kutumika. Naelewa, nimekubali kutumika kwamba Mungu nitumie. Ndio na degree yangu nzuri kabisa ambayo nikiamua kutamba nayo natamba nayo. Ni kweli umenipa vitu vingine vya kufanya, lakini nimesahau yote hayo, nataka nikutumikie. Na pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba ili kuimarisha mahusiano yako na Mungu ni kwa kumpenda. Biblia inasema kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Tunaona watu ambao walimpenda sana Mungu sana, mahusiano yao na Mungu hayakuwahi kuwa kawaida hata kidogo. Watu ambao wivu ulikuwa unawala ndani ya mioyo yao, mahusiano yao na Mungu hayakuwahi kuwa kawaida, yalikuwa imara kuliko kawaida. Tunamwona mtu kama Yesu. Yesu haogopi chochote kwa sababu Yesu anampenda Mungu na anajua kabisa kwamba mahusiano yake na Mungu yako imara. Anaenda hekaluni, anamwaga mwaga vitu, anamwaga pesa kwamba hamwezi mkafanya hivi kwenye hekalu la baba yangu. Leo tujitafakari, kuna mtu anaweza kufanya vitu kama hivyo? Leo hii tunafanya minada mbele ya kanisa. Unasema nini wewe? Tunafanya minada kanisani. Nani anampenda Mungu kiasi hicho? Watu leo tunampenda Mungu kwa sababu ya mahitaji yetu binafsi. Tunamwona mtu kama Elia. Elia anampenda Mungu mpaka na Elia, unajua haelewi. Anampenda Mungu mpaka basi. Mahusiano ya Elia na Mungu yalikuwa hivi. Kokote ambako Elia alikuwepo, Mungu alikuwepo naye. Imagine kwa upendo ambao Elia alimpenda Mungu, Mungu hakuweza kumwacha Elia mpaka Mungu anadiriki kumchukua kunguru kwamba nenda kamlishe. Kwa sababu Mungu ameangalia hana mtu yote pale ambaye akamtuma huyu, hamwamini juu ya mtu ambaye anampenda kwa moyo wake wote. Unaona?
Mungu anampa kunguru, nenda kamlishe Elia. Mungu popote ambapo Elia anaenda, anaenda pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yao yalikuwa imara, lakini yaliundwa na nini? Na upendo. Jiulize leo hii, unampenda Mungu kiasi hicho ambacho uko tayari kuacha kitu chochote kwa ajili ya Mungu? Hayo ndio maswali ambayo unatakiwa kujiuliza. Kama unataka kuwa na mahusiano imara na Mungu, hili la kumpenda Mungu pia unatakiwa ujiulize. Kwa sababu kama unampenda Mungu, kuna vitu ambavyo ni lazima uviache. Unapenda uzinzi, acha. Uko addicted na pornography, acha. Uko addicted na masturbation, ni lazima uache, hata kama vinakufanya mwili wako unachemka, but you have to say no, I don't want this, kwa sababu unataka kuwa na mahusiano imara na Mungu kuliko kawaida. Na ndio hivyo kwamba unataka kuwa mahusiano na Mungu, jiulize, je, unampenda Mungu kama unavyopenda mambo yako mengine? Tunaipenda dunia kuliko kawaida, my dears. Mambo ya dunia tunayapenda kweli. I remember nimetengeneza video moja hapo chini nikasema jinsi ya kuwa na muonekano mzuri kama binti Mkristo. Mtu akanifuata, kuna namba yangu niliandika, akanifuata. Oh, kwa nini useme hivyo? Sisi tulijua utatuambia habari za makeup. Unaona? Tulijua utatuambia habari za makeup, tulijua utatuambia habari za nini. Nikaambia sio jambo baya. Ni kweli huko tutafika, lakini sasa hivi nitamani kuambia kwamba ili uwe na muonekano mzuri lazima uwe na Mungu kwanza. Kwa hiyo tumekuwa tukipenda vile vitu ambavyo ni extra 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 kuliko vile vitu ambavyo ni necessary. Unaona? Kwa hiyo jiulize, yale mambo ambayo ni necessary unatakiwa uyafanye, including kumpenda Mungu, ili umpende Mungu unayafanya. Watu iliwabidi waache familia zao kwa ajili ya Mungu. Mtu kama Elisha ameacha familia yake kwa ajili ya Mungu. Jiulize, upendo wa aina gani? Hivi unafikiri mtu kama huyo mahusiano yake na Mungu atakuwa sawa na ya kwako? Wewe ambaye tu unashindwa kuacha sigara leo hii kwa sababu ya Mungu, do you think kwamba mnafanana? Hapana. Kama kweli tunampenda Mungu, ni lazima kuna vitu ambavyo tukubali kuviacha ili mahusiano yetu na yeye yawe imara. Tusimpe Mungu ukuta. Tunajua Mungu ni mtakatifu na anatakiwa akae sehemu takatifu. Kwa kama hayo ni ya ukweli, then we need to let it go. Mimi nakwambia ladies, nitakuja kuwapa testimony yangu jinsi ambavyo Mungu aliniponya na vitu vingi sana sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na hasira na nilikuwa natumia hasira kusolve matatizo yangu, lakini kwa sababu nilisema nataka kumpenda Mungu, nikaambia Mungu, naomba unisaidie, sitaki kugombana na watu, sitaki, niambie nifanye nini, kwa sababu najua kabisa kama kweli nakupenda wewe, sio mtu wa hasira. Mbona wewe unasamehe? Mbona wewe uliwasamehe Waninawi Mungu? Mbona wewe uliwasamehe wa Benjamin ambao walimlawiti yule mwanamke, walimbaka, lakini uliwasamehe, ijapokuwa uliwaadhibu, lakini bado uliwarudia. Nataka kuwa kama wewe. Then Mungu akaniambia kama ndio hivyo hasira hii, kuna mambo moja mbili tatu ambayo unatakiwa uyafanye. Kwa hiyo ni hivyo. Ladies, nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwa hapa. Mungu wetu ni mwema sana, ni mwaminifu sana. Tutaendelea kuwa pamoja hapa. Kama kuna mtu ambaye unataka kuzungumza na mimi, nimeweka namba, I mean kwenye profile yangu nitaweka namba. Tutaongea hapo, tutamsema Mungu unatafuta partner wa kusoma naye Bible, kuomba, then I'm here for you ladies. Nawapenda sana. Bye, see you next time.